Kama mzee.
Mbona umetokea ghafla tu?
Nimekuangalia huko ndani sijakuona.
Hey, nipo hapa na angalia angalia mitandao hapa.
Mm.
Yeah.
Naona unamwangalia huyu jamaa nani? Korea Kaskazini.
Aha, aha.
Mm.
Yeah. Vipi mambo yanakwendaje?
Sasa mzee, mambo yanaenda freshi.
Okay.
Lakini kuna kashida kidogo.
Una shida wewe?
Eh.
Shida gani? Hela?
Bora hata ingekuwa ya hela.
Mhm.
Bora hata ingekuwa shida ya hela.
Sawa.
Nimesema nina shida kidogo lakini ni shida kubwa sana. Mzee, nina rafiki yangu.
Mhm. Rafiki yako.
Eh.
Kwa mwenye shida ni wewe, ni rafiki yako.
Rafiki yangu ana shida fulani hivi. Ya nani? Yaani yeye ana mpenzi wake. Mpenzi wake anamwambia anamaliza mapema.
Kwa hiyo mama umekosa mtu wa kwenda kuongea naye, umekuja kuongea na mimi. Kumaliza mapema nini?
Mm?
Anamaliza mapema nini? Ha?
Ana mpenzi wake katika nani anamwambia anamaliza mapema.
Kwa hiyo huna maswali mengine zaidi ya mambo ya mapenzi, mapenzi, kuoa, kufanya nini? Ni hayo tena. Ukija kuongea na mimi ni mapenzi, mapenzi, mahusiano, mara mmefumaniana, mara nini. Kwa hiyo huna shughuli zingine.
Sasa mzee,
Mimi nakwambia soma shule utaki.
sasa kwa rafiki yangu, kwa ajili ya rafiki yangu.
Bwana, hebu niambie ukweli. Ni rafiki yako au ni wewe mwenyewe?
Mimi mbona haiwezekani?
Eh? Eh?
Mimi haiwezekani.
Wewe.
Mimi mbona nina nguvu, mtoto wako niamini mzee. Ni rafiki yangu sio mimi.
Haya, tufanye ni rafiki yako.
Mm.
Tufanye ni rafiki yako. Sawa. Sasa urafiki yako
Sio tufanye, ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu sio tufanye.
Nafundisha hata wewe mwenyewe unataka uelewe hilo swala.
Ndio.
Mazuri?
Ndio, kwa hiyo
Maana ni kweli vijana wengi mnaingia kwenye masuala ya madawa, kwenda sijui watu wanakula hela zenu. Na kwa hiyo anafanya mapenzi na mpenzi wake hamfikishi.
ndio.
Mimi nitakwambia, lakini nimekwambia masuala ya mapenzi siyapendi kwa mtoto wangu.
Mm. Ndio nimekuelewa lakini naomba
Ila hilo swala naweza nikakuelekeza kwamba inakueje, lakini unajua kuna yani watu wenye tatizo hilo ni wengi sana na matatizo.
ndio. Ndio. Ndio.
Hasa hilo tatizo ni kubwa kwa vijana wengi, hata kwa watu wazima. Ni tatizo la kawaida. Usije ukashtuka kwamba labda ni tatizo la ajabu. Lakini pia madhara yake makubwa inaweza kusababisha ukakosa hali ya kujiamini kwenye tendo la ndoa.
Mm.
Hasa kuna wengine mpaka wanafika mara wanaenda kuchukua madawa ya kienyeji.
Ndio.
Eh? Kwamba
Mimi kuna mtu alinishauri kwamba nikanunue dawa dukani zinauzwa 3,000.
Mama yangu, don't try, usijaribu kufanya hivyo.
Viagra sijui. Alafu kuna mwingine akaniambia mchuzi wa pweza nikanywe.
Mama yangu, usijaribu.
Sana hapa nyumbani pweza yenyewe hatupiki, tunapika tu vingine.
Sasa nikwambie kitu kimoja, usijaribu kufanya mambo ya kipumbavu kama hayo.
Ndio.
Utaharibu wanaume wako, utaharibu maisha yako. Naelewa vizuri?
Kwa nifanyeje?
Aha. Nitakueleza kwa kifupi tu.
Mhm.
Sawa?
Ndio.
Kwa kifupi tu. Yaani wewe unapoenda haja ndogo unafanyaje?
Nakujua.
Unakojoa kama kawaida. Sasa ile haja ndogo ni kivuli cha hilo tendo.
Ndio.
Si mkojo unatokea hapo hapo?
Mm.
Eh?
Ndio.
Sasa unatakiwa ukifanya mara kwa mara.
Ndio. Eh.
Unapoenda haja ndogo usiitoe yote. Sawa?
Mm.
Yaani usiitoe yote. Unapokuwa unajisaidia haja ndogo, si nani yako hii hapa.
Eh.
Naelewa vizuri?
Ndio.
Unapokuwa unajisaidia haja ndogo, hakikisha kwamba unatoa, unaminya.
Mm.
Vizuri? Inatoka, unakata. Na usikate kwa kushika hivi. Unakata kwa nguvu zako.
Mm.
Unatoa, unakata, unatoa, unakata, unatoa, unakata, unapumzika. Hata kama unauma mkojo.
Mm.
Vizuri? Kwa unafanya mazoezi mara kwa mara, usitoe mkojo moja kwa moja. Rrrr, inatoka kama ilivyo.
Mm.
Matokeo yake hata hizi mbegu za kiume unapofanya tendo la ndoa zikija unashindwa kufanya nini? Kujicontrol.
Alafu mchezo wako nimecheza sana na rafiki zangu kwa kupeleka mkojo mbali tunashindanaga.
Ah.
Kuvusha mkojo mto mnashindana.
Very good. Sasa kwa hiyo unamwambia huyu rafiki yako, hata wewe unamwambia huyu rafiki yako kwamba kama ni rafiki yako kama ulivyosema, unamwambia rafiki yako kwamba hii tabia ya mkojo unauachia moja kwa moja.
Ndio. Eh. Mm.
Kwa hiyo uume wako, unajua uume una mishipa ile ndani, Ile mishipa inashindwa kucontrol mbegu za kiume zinapotoka.
Eh.
Kwa hiyo unatakiwa mwanaume sasa una uwezo wa kusex ile friction, hata kama umenogewa sana, lakini una uwezo wa kucontrol kile kinachotoka.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kitoke kwa wakati unaotaka wewe.
Ndio.
Kwa sababu yule mwanamke unayefanya naye ukimaliza mapema anakuchukia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu na yeye anatakiwa afikie.
Hilo swala kweli.
Kwa hiyo ukiweza control hiyo hali utakuwa unaweza kufanya kwa muda mrefu bila kusumbuliwa. Nipata vizuri? Kwa hiyo sio ukaenda si dawa za Wamasai, si dawa si za nani, si dawa za nani. Dawa Mungu alikuumbia wewe.
Kumbe njia ni rahisi, kumbe njia rahisi.
Umeelewa vizuri? Dawa Mungu alikuumbia wewe. Kwa unautakiwa ucontrol hiyo hali wewe mwenyewe.
Sasa mimi nataka nikampe taarifa.
Mbona umefurahi sana?
Sasa ujumbe umemfikia. Nenda kumwambia. Nenda kumwambia.